Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes bwana, leo mapema kabisa tarehe 2 ya mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024, Simba Sports Club imeweza kutambulisha Spiderman. Yes, unamjua Spiderman wewe? Ni golikipa ambaye ana balaa lake, golikipa ambaye ameshafanya mambo mengi na makubwa kutoka katika klabu ya Horoya AC. Ni golikipa gani huyo ambaye unatamani kuweza kufahamu, lakini pia sifa zake alizonazo na ule uwezo wake alionao, lakini anachukua nafasi ya nani pale ndani ya Msimbazi? Basi taarifa hii tumekuandalia kwa uzuri kabisa ili wewe uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu mzima wa kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, ndiye ambaye na kuandalia taarifa hizi na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Lengo letu ni kwamba usipitwe na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Sasa kabla sijakwenda kuleta taarifa hii kwa undani zaidi, ni kuombe ubonyeze maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu tena kwa wakati kabisa. Wakati wengine wanahaha ni wapi watapata taarifa za kimichezo zilizopimwa na kupimika zenye ukweli na uhakika, basi wewe tayari umeshafahamu kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu mzima wa kimichezo. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba Spiderman bwana atambulishwa kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ni nani? Mnyama Simba imemtambulisha mlinda mlango mpya Musa Pin Kamara, ama unaweza kumuita Spider, kwa mkataba wa miaka 2 akitokea AC Horoya ya huko nchini Guinea. Lakini Musa Kamara bwana ni maarufu kwa jina la Spiderman kwa umahiri wake wa kudaka mipira. Ni raia wa Guinea mwenye umri wa miaka 25, amejiunga na klabu hiyo ya Msimbazi ili kuongeza nguvu katika eneo hilo baada ya Ayoub Lakred kuumia akiwa kambini jijini Ismailia huko nchini Misri. Lakini baada ya kusaini mkataba, kipa huyo anaichezea pia timu ya taifa ya Guinea amesema anaushukuru uongozi wa Simba kwa kumpa nafasi ya kuwa sehemu ya kikosi kipya cha mnyama. Sasa amesema Simba ni timu kubwa na wachezaji wengi Afrika wana ndoto ya kuichezea kama ilivyokuwa kwake. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema yeye mwenyewe, golikipa mpya wa klabu hiyo ya wekundu Msimbazi, yani Simba Sports Club, na nukuu kama ambavyo yeye amesema. Anasema, namshukuru Mungu kwa kuwa hapa, pia nawashukuru viongozi wa Simba kunipa nafasi na kuniamini kuwa naweza kuwa sehemu ya timu hii, amesema Kamara na kuongeza, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha ninaisaidia timu kufanya vizuri kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu. Nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha ninaisaidia timu kufanya vizuri kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu. Mwisho wa kunukuu. Sasa huyo ni golikipa ambaye amesajiliwa siku ya leo, golikipa mpya kabisa, lakini ni mpya hapa katika ligi yetu hii ya NBC Premier League hapa nyumbani Tanzania 255. Lakini katika soka la Afrika huyu si mpya bali ni mwenyeji kabisa. Anatokea katika klabu ya AC Horoya ya kule nchini Guinea ambapo ndipo alipokuwa akikipiga huko. Lakini pia kipa huyu bwana anajulikana ama jina jingine wenyewe wanaita AKA, unaweza kumuita ni Spiderman. Na unajua kazi za Spiderman, anafanya balaa ambalo hutaweza kuliamini. Lakini ameweza kufunguka kuhusiana na kwamba watu wengi ama wachezaji wengi wa Afrika wanatamani sana kuweza kucheza ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na hiyo yote ni kwa sababu ya jinsi ambavyo Simba imejitengeneza na kujiweka na kujitengenezea brand yake vizuri kabisa, na kila mchezaji ambaye ana ndoto ya kuweza kufika mbali basi kwa namna moja ama nyingine ana jicho lake linaangalia huko kunako kwa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Na huyu bwana Spiderman huyu ama Kamara bwana anachukua nafasi ya Ayubu Lakred. Sasa hii ikoje? Hii ni baada ya Ayubu kuweza kupata majeraha katika mazoezi ya pre-season kule jijini Ismailia katika nchi ya Misri. Lakini nikukumbushe tu kwamba msimu ambao ulipita wa mwaka 2023-24 katika pre-season ya Simba, napo kama unakumbuka vizuri kabla ya Ayubu kuweza kusainiwa mambo yalikuwa kama haya. Kipa ambaye aliletwa basi yeye naye alipata majeraha ambayo Simba Sports ikaona wakiendelea naye basi wanaweza wakachukua muda mrefu zaidi na huenda kwa namna moja ama nyingine pesa yao ikapotea. Ndipo ambapo akasainiwa mtu mzima wa kuitwa Ayubu Lakred. Lakini msimu huu wa mwaka 2024-25 ambao unakwenda kuanza miezi michache hivi karibuni, basi jambo linatokea kama lile la awali, kama lile la mwanzo, ambapo Ayubu naye ambaye alichukua kijiti cha yule ambaye aliumia pale katika pre-season, naye kijiti chake kinakuja kuchukuliwa na mtu mzima kuitwa Kamara huko huko. Kabla yeye hajaja na timu huku, basi amepewa thank you kwa ajili ya kwenda sasa kuangalia ama kuangalia malisho katika sehemu nyingine, yani timu nyingine. Huyo ni Ayubu Lakred ambaye amepewa thank you, na thank you hiyo ni baada tu ya yeye kuweza kupata shida hiyo katika mwili wake, na shida hiyo inaonekana itachukua muda mrefu. Nadhani ndio maana wekundu hawa Msimbazi wakaona kuliko kupoteza muda kumsubiria mtu hadi aje apone wakati wao wanahitaji huduma yake, ni bora waweze kutafuta mwingine haraka ili waweze kukava hiyo sehemu na jambo liweze kwenda vizuri zaidi. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba makipa sasa wanakuwa watano, japo Aishi Manula taarifa yake tutakuletea kuhusiana yeye alipo na vitu kama hivyo. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu tena kwa wakati kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi ambaye nazikusanya taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Ambacho unatakiwa kufanya ni kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hii ni kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.